Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ashabu shimali au wa ashabu yamini. Tunaondoka aya ngapi leo? 45. 45, 35. 35, inna ansha'nahunna insha. Basi ni 34 hapo tunaondokea. Wa furushin marfua. Furushin marfua ni wanawake waliotukuzwa daraja yao, watu wa kiwango. Ai, maana yake aliyatun wa tayyibatun naimatun, hawa hadhi yao iko juu, alafu ni wazuri na wanaonekana wako kwenye maisha ya neema, hawana njaa. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, irtifauha kama baina samai wal ardi wa masiratu ma bainahuma khamsatu maati amin. Furushin marfua. Kwa mujibu wa shekhe hapa anasema kaiunganisha na hii aya ya nyuma yake hapo, wafakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnua. Watu hawa wa upande wa kuliani watapata matunda mengi ya aina nyingi. Matunda hayo la maqtua, hayakatishi kuzaliwa kwake, yani miti ya huko siku zote inazaa. Wala mamnua, wala haikomi ikasema sasa imezeeka haizai tena, siku zote itakuwa inazaa. Wafakihatun kathiratun mutanawiatun, watapata matunda mengi tena ya aina mbalimbali. Laisat bilqalilati, sio matunda machache. Alazira kama kanat fi biladihim, kama yalivyokuwa katika miji yao hapa duniani. Unaingia msimu matunda mpaka matawi yanakwanyuka, ikipita miezi 3 unaambiwa yashamalizika muda wake, hayapo tena. Peponi hakuna vitu kama hivyo kwamba yanazaa kwa musi, ukimalizika musimu hayapo.
La tanqatiu, uzaliwaji wa matunda ya huko peponi haukatiki. Kama tanqatiu thimari dunia fi shitai, kama yanavyokatika uzazi matunda ya duniani wakati wa kiangazi. Walaisat mamnuatin an ahadin, wala hayazuiliwi na yoyote anayeyahitaji, yanapatikana muda wote. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbas, la tanqatiu idha janaita la tanqatiu idha janiyat, hayakatishi uzazi wake wakati miti imeshaanza kuzaa. Wala tumtanau min ahadin idha arada akhdhaha, wala hayazuiliwi yoyote atakapotaka kutumia. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, ma qat'at thamaratun min thimari ljanna illa ada makanaha ukhra, au ma qutiat thamaratun, halitochumwa tunda min thimari ljanna, katika hayo matunda ya peponi, akichuma huyo mwenye kuchuma, illa ada makanaha ukhra, isipokuwa mahala pa tunda lililochumwa linakuja tunda jengine. Wa furushi marfua ay aliyatun wa tayyibatun naimatun, huko kuna hizo furushi marfua amezisifia Shekhe husema aliyatun, daraja yake ni juu katika kiwango chake cha ubora, wa tayyibatun, alafu nzuri, naimatun, imejaa neema. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, irtifauha, kimo chake kwenda juu, kama baina samai wal ardi, ni kama kigezo cha sasa baina ya hapa ardhi na mbinguni. Wa masiratu ma bainahuma, na masafa baina ya hizo furushi mbili, khamsumaati amin, ni mwendo wa kiasi cha mtu hapa kutembea miaka 500. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, wala tustabadu hadha wala tustabadu hadha min haithu aluruji wanuzuli, masafa haya yaliyotajwa hapa hayapimwi kwa namna ya kupanda na kushuka. Aluruji ni kupanda, miraj kwenda juu, wanuzul na kushuka chini. Falalimu alimun ukhra falalamu alamun ukhra. Anafafanua hiyo masafa yaliyotajwa hapa, la tustabadu, hili suala si la mtu kushangaa akasema inawezekana vipi masafa haya. Hili suala si la mtu kushangaa au kukanusha. Min haithu luruji wanuzuli, kwa kigezo cha kutoka ardhini ukapanda juu au kutoka juu mbinguni ukashuka ardhini. Falalamu, ulimwengu wa huko, alamun akhar, ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu wa hapa. Fauqa tauri aqlika, kwamba wasema haya mambo yanayotajwa mbona yako nje ya uwezekano wa akili kufahamu. Ulimwengu wa huko ni tofauti na ulimwengu wa hapa, kwa sababu ulimwengu wa hapa vitu vyake vyote ni kama bandia tu, vya muda tu. Huko Allah ndo kaweka vitu vya uhakika na vitakuwa ni vya kudumu. Kwa hiyo akitaja habari ya masafa akikulinganishia na hapa, usishangae, ni uhakika, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Tankhafidhu lilmumini, hayo masafa yatakuwa yanasafirika kwa muumini, yatakuwa ni mepesi anayamudu mwenyewe kutembea. Idha arada aljulusa alaiha, atakapotaka kukaa juu ya hizo furushi zake. Thumma tartafiu bihi, halafu zinanyanyuka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu anaweza. Kwa maana hiyo, wafurushan wafurushin marfua inamaanisha ni viti hivi au matakia haya ya kukalia yatakuwa yamechuchuka, yako juu, sio yale ya chini kwamba upinde wewe uchutame ukae, yako juu kidogo kiasi ya kimo cha mtu. Na tunaambiwa kimo cha huko cha mtu sio kama alivyo hapa. Mtu anakuwa mkubwa, kwa hiyo na viti vyao vitakuwa vikubwa. Na alipotaja haya masafa anamaanisha ulimwengu wetu huu ni mdogo. Kwa hiyo alipotaja hapa baina samai wal ardhi, samaa kwa lugha ya Kiarabu ni eneo lililoko juu, kutoka hapa tulipo juu. Na ndio maana pia Allah huisifia mvua kwamba wa anzalna minas samai ma'an tahura, tunateremsha kutoka juu maji safi. Lakini juu inayoteremka maji sio kutoka huko mbinguni, ni hapa sehemu ambapo huwa yanakuwepo mawingu. Kwa hiyo kasifia kwamba kuna vitu kama hivyo vikubwa vya fahari watakavyotumia watu kukalia. Na juu ya hivyo viti kutakuwa kuna watu hao waliosifiwa, wanawake wenye macho mazuri. Na Allah akawasifu wanawake wenyewe akasema, inna ansha'nahunna insha'a, sisi tutawaumba wanawake hao kiupya. Hawa ni wale wale wanawake ambao tulikuwa nao hapa duniani, waliokuja kufanya mitihani pamoja nasi, mbali na hao mahuru laini waliokuweko huko ambao Allah akasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala janu. Mahuru laini hao wanawake walioumbwa maksusi kwa maisha ya watu wema peponi. Tangu wameumbwa hawajaguswapo kimatamanio na binadamu yoyote wala jini yoyote. Wanatajwa insun wala janun kwa sababu majini na wanadamu ndo watahiniwa kwa ajili yetu, pameandaliwa siku ya Kiyama, na sisi ndo tumeandaliwa moto na pepo. Kwa hiyo kuna watu wema katika binadamu na kuna wema katika majini, na wao yale walioahidiwa wanadamu na wao wameahidiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wao na wao watakuwa na wake zao, watakuwa na makazi yao, watakuwa na kila kitu chao. Inna ansha'nahunna insha'a, ay khalaqna nisaa aljannati, tutawaumba wake wa peponi, khalqan jadida, umbo jipya. Yani tunawaumba kiupya, sio wanaumbwa wengine. Watakapofufuliwa watu hawatakuwa kama hivi walivyo sasa hivi. Sasa hivi mtu anaishi mpaka anafikia uzee, lakini akifufuliwa na akastahiki kwenda peponi haendi katika umri wa uzee. Anaingia peponi mtu akiwa katika umri wake wa early age, umri mdogo, labda miaka 25 30. Hapa ndo anakuwa mtu anajua maisha. Kwa hiyo tunawaumba kiupya, wanakuwa ni vijana wazuri. Wa abadna wa abda'na hunna ibda'an ajiba, tutawatengeneza, tutawaumba umbo la kustaajabisha, la kupendeza zaidi kuliko walivyokuwa. Qala fi tashili, amesema Shekhi katika tafsiri ya Tashili, wa maana inshai nisa, na maana ya kuwaumba hao wanawake, anna Allah taala, ni kwamba Allah mtukufu, yakhluquhunna fil janna, atawaumba wanawake hawa huko peponi, khalqan akhar, umbo jengine, ghayat alhusni, tena umbo hilo litakuwa katika upeo wa juu wa uzuri, bikhilafi dunia, tofauti na walivyokuwa duniani. Ni wale wale, lakini wanaboreshwa, wanakuwa wazuri zaidi kuliko walivyokuwa duniani. Falajuzu, yule aliyekufa hapa kizee, turjau shaba, atarejeshwa awe kijana katika umri wake wa ujana. Walqabiha, na yule aliyekuwa na sura mbaya, turjau jamila, atarejeshwa awe ni mzuri mno, anapendeza. Haya mambo ya hapa ni ya kimitihani mitihani tu, lakini huko Allah mambo yote ya peponi haweki ili jambo litakalokuwa linaudhi, mambo yote yatawekwa sawa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, yani anamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala, al-adamiyati al-ajaizi wale wanadamu wa kike walioishi mpaka wakafikia utu uzimani. Ashamti, waliokuwa wamechakaa, meno yametoka, mgongo kapinda, ngozi imesinyaa, walikufa hivyo, hawatofufuliwa kama vile walivyokufa. Khalaqahunna Allahu, atawaumba watu wale, wanawake wale Allah, baada alkibari, baada ya ule umri wao wa uzee waliokufia, walharami, na ule umri wa utu uzima waliomalizia, atawaumba tena khalqan akhar, umbo jengine. Kuna mama mmoja alikuja kwa Mtume siku moja, mtu mzima Madina pale, kasilimu na anasikia sifa za peponi na anasikia mambo yatakayowatia watu motoni, na kama tunavyojua historia za maswahaba wengi wa kike na wa kiume, wamepitia magumu katika maisha yao, mbaya katika tabia zao, wamefanya makosa mengi. Alafu anakuja kuingia mtu kwenye dini utu uzimani, uwezo wake wa akili ushakuwa mdogo, kuhifadhi hawezi. Sasa huyu mama akawa anapenda na yeye awe katika watu wa peponi, na kwa kigezo cha historia yake anasema mengi mabaya yanayolaumiwa kwenye dini alikuwa anayo. Kwa hiyo akaona njia rahisi aje kwa Mtume wa Mungu amwombee pepo. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, udu Allah li aljanna, na kuomba uniombee kwa Allah aniingize peponi. Na Mtume alikuwa ni mtu anapenda mizaha, alikuwa anaishi maisha ya kawaida, akachanganyika na watu. Mtume akamwambia yule mama, lakini mama, peponi hawendi vizee. Yule mama aliondoka pale, huko mbele akaangua kilio, akawa analia, yaani ndo kesha kata tamaa, ina maana mie wa motoni tu. Watu wakaja wakamwambia Mtume, yule mama umemwambia nini, mbona analia? Akaambia niitieni. Akaitwa yule mama, akaja kwa Mtume, akaelezea kilichokuwa kinamliza. Yeye kaona kuambiwa peponi hawaingii watu wazima, akaona yeye hana qualification za kwenda peponi. Lakini Mtume akamliwaza akamwambia, nimemaanisha watu wote watakaoingia peponi hawendi katika sura kama hii ya uzee. Wewe Allah atakutia peponi ukiwa kijana, katika zile siku zako za ujana ndo utaingia hivyo. Hivi ndo alivyokuwa anafanya maskhara yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faj'alnahunna abkara, tafsiri ufafanuzi wa kwamba tutawaumba kiupya. Inna ansha'nahunna insha'a, tutawaumba wanawake hawa kwenye umbo jipya, watakuwa wazuri zaidi. Faj'alnahunna abkara, na tutawajalia wawe bikra. Hata kama kazaa watoto 10 hapa 20, kafa kizee, anafufuliwa na anaingia peponi katika umri wake wa udogo, kijana kabisa. Faj'alnahunna abkara, na tutawajalia wawe bikra. Faj'alnahunna udhara, tutawajalia wanawake hawa wawe katika umri wao ule walipovunja ungo. Kama atahunna azwajahunna, kama vile walivyoingiliwa na waume zao. Wawajaduhunna abkara, na wakawakuta wako bikra mwanzo wa kuanza mambo yao ya mapenzi. Allah atawarejesha vile. Kwa hiyo peponi ukenda unakutana na wake zako wadogo kabisa. Lakini na wanaume pia, hakuna mwanamume atakayeingia peponi akiwa kizee, na wanaume nao wataingia kwenye ule ule umri wao wa ujana. Na hiyo ndio maana ikaja hapa uruban atraba, uruban atraba. Uruba ni jamu ya neno arub, arub akiwa mmoja, urub wakiwa wengi. Uruban atraba, wahia, huyu almutahabbiba ni mwanamke mwenye mapenzi lizaujiha, kwa mume wake. Anaitwa arub Ni mwanamke anayempenda sana mumewe. Kwa hiyo atawaumba upya, watakuwa bikra na watajazwa mapenzi ya kuwapenda waume zao tu. Alashiqat lahu, wanaashqi, mapenzi ya ndani. Huyu kaambiwa ndo mumeo, basi mapenzi yake yote yanaishia kwa mumewe. Peponi hakuna mwanamke mwenye jicho la nje akatamani wanaume wa mwenziwe, atakuwa mapenzi yake yote yamekamilika kwa mumewe tu. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, hunna, wanawake hao wanaoitwa uruba, alushaqati liazwajihinna, mapenzi yao matamanio yao yote yanaishia kwa waume zao tu. Almutahabibatu lahunna, watakuwa wanawapenda sana waume zao. Allawati, hawa ni wanawake ambao yashtahina azwajahunna, muda wote watakuwa wanawatamani waume zao. Ndiyo ndo maana ya urba, wamejengewa mapenzi kamili kwa waume zao tu. Atraba, atraba ai mutasawiyatun fi sinni, hirimu moja. Wao na waume zao watakuwa hirimu moja, wana miaka inayofanana. Mutasawiyatun fi sinni ma azwajihinna, watakuwa wako miaka sawa na waume zao, miaka 30 na miaka 30. Fi sinni abnai thalathun, fi sinni abnai thalathin wa thalathina, watakuwa wako katika umri wa kijana wa miaka 33 hivi, hajafikia 40, keshatoka kwenye 20, kama 33 hivi. Umri huo ndo watu watakaokuwa wanaishi nao peponi, na hakuna kuzeeka, siku zote wako vizuri. An Ummi Salamata radhiyallahu anhu, an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, kumesimliwa na mama Ummu Salama, huyu ni mke wa Mtume radhiyallahu anha. Qalat, alisema mama Ummu Salama, saaltu nabiya sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama an qaulihi taala, kuhusiana na kauli yake Allah mtukufu alivyosema, inna ansha'nahunna inshaa. Al-insha'u ni kuanzisha kitu, kuinitiate kitu. Sasa anasema inna ansha'nahunna inshaa, tutawaanzishia umbo kiupya, yani tutawaumba vingine tofauti na walivyoondoka duniani. Faja'alnahunna abkara, na tutawajalia wanawake hao wawe bikra. Uruban ataraba, wawe na umri unaofanana na waume zao. Faqala, Mama Umu Salama kauliza maana ya hizi aya na kamuuliza Mtume ambaye yeye ndo anateremshiwa hii Qur'an. Faqala, Mtume akasema kumjibu, ya Umma Salama, ewe Ummu Salama, hunna allawati, hawa ni wanawake ambao qubidna fi dunya ajaiz, waliishi sana mpaka walipotolewa roho zao kwa kufariki, walikuwa ni ajaiz, ni vizee. Sasa usije ukapiga mahesabu, huyu maadamu alikuwa kizee atafufuliwa kizee. Alivyojibu Mtume, hunna, hawa ni wanawake, ndo hawa hawa waliokuja duniani hapa, allawati, wanawake ambao qubidna fi dunya ajaiz, walitolewa roho zao duniani wakiwa watu wazima sana. Shamtan amsha, yani Waswahili wanasema choka mbaya, wamechakaa kila kitu, wamepoteza muonekano, ndo vizee mnawajua wanavyokuwa. Ramsa, zote sifa za uzee hizo. Jaalahunna Allahu, atawajalia wanawake kama hawa Allah, baada alkibari, baada ya ule uzee wao waliokufia, atraba, wawe na hirimu moja na waume zao, ala miladin wahidin filistiwai, watakuwa kama wamezaliwa Mwaka mmoja, ule usawa wa umri wao. Hata kama walikufa vizee, huyu mmoja kafa 150, au hao wa zamani watu walikuwa wanakufa miaka 1000 mtu anaishi, lakini watafufuliwa peponi wawe katika umri wote wa ujana, wanawake na wanaume. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, anna mraatan ajuza, kuna mwanamke mmoja mtu mzima, bibi kizee, jaat linnabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ud'u llaha an yudkhilani aljanna, muombe Allah aniingize peponi, niombee kwa Allah na mimi niingizwe peponi. Sina uwezo wa kuyafanya wanayoyafanya wenye kusifiwa, na umri ndo ushafika kama hivi, niombee kwa Allah na mimi aniingize peponi, niwe mtu wa peponi. Faqala, Mtume akamwambia yule mama, ya umma fulani, ewe mama yake fulani, innal jannata, hakika ya pepo, la tadkhuluha ajuzu, haingiwi na mtu kizee mama pepo. Ndo yale niliyozungumza. Fawalla tabki, yule mama akaondoka analia. Yeye kaelewa yeye si wa kwenda peponi, hana sifa ya kwenda peponi, lakini Mtume alikuwa ana maana nyingine. Kamwambia, ya umma fulani, ewe mamake fulani, innal jannata, hakika ya pepo, la yadkhuluha ajuzun, haingii mtu kizee, haitoingiwa pepo na vizee. Fawalla tabki, yule mama akaondoka pale analia. Faqala, akasema, akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzu, mwambieni yule mama nimemaanisha ataingia peponi. Akhbiruha, nendeni kampeni taarifa, asilie kwamba nimemkatisha tamaa hendi peponi. Mwambieni annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzun, hatoingia yeye huko peponi akiwa kizee. Peponi atakwenda, lakini haendi katika hali ya uzee. Mwambieni ninamaanisha hivyo. Fa inna Allaha ta'ala yaqulu, kwa sababu hakika ya Allah mtukufu anasema, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Akamsomea aya hiyo, uruban atraba, nitawaumba upya, watakuwa vijana na watakuwa na hirimu moja, wanawake na waume zao. Haya yote Allah anasema ni maandalizi aliyoyafanya kwa waja waliofaulu mitihani yao duniani, li ashabi lyamin, kwa watu wa upande wa kuliani. Asabiquna tumemaliza, watu wa daraja la kwanza, na hawa ni watu wa daraja la kawaida, wamefanya vizuri, makosa yao yamesamehewa, na haya ndiyo maandalizi walioandaliwa. Allah atujalie, kama tukikosa daraja la kwanza basi tusije tukakosa hapa, maana hamna tena chengine baada ya hapa. Li ashabi lyamini, haya yote ni maandalizi walioandaliwa watu wema, watu watakaopewa vitabu vyao vya amali zao kwa mkono wa kulia. Anshana haulai nisa, tunawaumba wake hawa alabkari, ambao ni mabikra, li ashabi lyamini, kwa ajili ya watu wema waliopata rekodi zao kwa mikono ya kulia, watu watakaofanikiwa kwenda peponi. Liyastamtau bihinna fil janna, ili wakastarehe nao wake zao hawa peponi. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, thullatun min alawwalin, hawa ashabul yamin, kundi kubwa litatokana na watu wa mwanzo. Wa thullatun min alakhirin, na kundi kubwa pia litapatikana kutokana na watakaokuja baadaye wa mwisho. Wale sabiqun tuliambiwa thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin, kundi kubwa litakuwa linatokana na wale wa mwanzo.
Ila wachache sana wa daraja ile watakaopatikana kwenye hawa wa mwisho. Na tulipewa maana mbili. Wengi wa mwanzo, maana ya kwanza tukaambiwa ni umma zilizopita kabla ya Muhammad. Watu waliofaulu kwa kiwango cha juu ni wengi wakichanganywa pamoja kuliko ndani ya ummati Muhammad. Lakini tafsiri ya pili tukaambiwa aya hizi za Qur'ani zinahusu khatamul mursalin, mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo ni kwa ajili ya umati wake. Sasa thullatu minal awwalin, kundi kubwa la watu wa daraja la kwanza litatokana na kile kizazi cha mwanzo wakati mtume yupo. Wa qalilu minal akhirin, na wachache sana watakaofikia kiwango kile cha masahaba watakaofaulu katika zama hizi za mwisho. Lakini hawa ashabul yamin tunaambiwa thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Hapa wengi watatokana na kile kizazi cha kwanza na wengi pia watafaulu katika hizi zama za mwisho. Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin, ay hum jama'atun minal awwalin, hawa watapatikana kwa wingi katika wale wa mwanzo. Minal umamil madhiya, kama alivyosema kule juu, katika umma zilizopita kabla ya mtume wetu wa mwisho. Wa jamaatun, na pia watapatikana watu wengi wa ufaulu kama huu ashabul yamin, minal mutaakhirin, katika watu watakaokuja mwisho, min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala fil bahri, amesema shekhe katika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit, wala tanafi baina hadhihi al-aya, hakuna mkinzano, hazipingani baina ya hizi aya. Wa thullatun min al-akhirin, na kundi kubwa ni katika wa mwisho, aya hazipingani. Wa baina al-ayati allati sabaqatha, na baina ya aya ambazo zimetangulia. Wa hiya qauluhu, nayo ni kauli yake Allah aliyosema wa qalilun min al-akhirin. Hazipingani aya, zinazungumzia maudhui tofauti. Lianna thania, kwa sababu hili kundi la pili, fi sabiqin, lianna thaniyati fi sabiqin. Asabiquna tunaambiwa kuna makundi mawili, sullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin. Sasa athaniyatu min asabiqin ndio hiyo qalil ile. Falidhalika qala, kwa sababu hiyo Allah amesema wa qalilun min alakhirin, ni wachache katika watakaokuja mwisho. Wa hadhihi fi ashabi alyamin, hili lile lilikuwa ni la sabiqun, watu wa kiwango kile cha ufaulu waliofanya kama walivyofanya mitume. Lile ni la watu wa mwanzo, ndo wanapatikana wengi, walikuwa chini ya usimamizi wa kiongozi mahiri, wanamuheshimu na wanamtii. Huku sasa hivi kile kigezo, kielelezo, kiongozi hayupo, na kila siku mnaona mambo mapya yanayozuka kwenye dini, viwango vya ufaulu vinapungua. Sasa wakufikia kiwango kile watakuwa ni wachache. Mmenifahamu vizuri eh? Lakini hili la ashabul yamin wanawezekana wakawa wakapatikana wengi. Wa hadhihi fi ashabil yamin, hichi kinachozungumzwa hapa sasa hivi ni katika watu ashabul yamin. Walidhalika qala, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema wa thullatun minal akhirin, watapatikana wengi pia watakaofaulu katika hawa watu watakaokuja mwisho. Thumma sharaa taala, kesha akatoa Allah subhanahu wa ta'ala muongozo wake fi bayani sinfi thalithi, katika kubainisha kundi la tatu. Naambiwa wa kuntum azwajan thalatha, nyinyi siku hiyo mtakuwa makundi matatu. Tushazungumza mawili, sasa Allah anafafanua kundi la tatu. Wa hum ahlu nari, hili kundi la tatu hawa ni watu wa motoni. Peponi watakuwa watu wa daraja la kwanza na hawa pata sote, lakini motoni hili la tatu litakuwa ni la watu wa motoni. Faqala, Allah akasema, wa ashabu shimali, kuna na watu wa kushotoni. Ma ashabu shimali, Unaelewaje kuhusu hao watu wa kushotoni? Nini maana ya ashabu shimali? Istifhamu bimaana tahwili. Allah anauliza suala, maana yake weye uweke katika akili yako na mazingatio yako kwamba hapa panazungumzwa jambo kubwa linalotisha. Unaelewa nini kuhusu ashabu shimali? Bimaana tahwili wa tafdhii wa taajibi. Suala hili maana yake ujue hichi kitu kinatisha, kitu kibaya, na halafu kinashangaza kwenye akili ya mtu mwenye kuzingatia. Min halihim, mtu anashangaa hali ya watu hawa. Wamepewa akili kama walivyopewa watu wote, lakini kwa nini akili zao hazikuwanufaisha wakapata ufaulu? Lazima ushangae, binadamu kaumbwa vyema na ana akili timamu, halafu anaenda motoni, na kila kitu kuhusu huko keshaambiwa, anaendaje motoni? Kwa hiyo lazima utaajabu hali yao. Yani wa ashabu shimali, watu wa kushotoni. Wahumu alladhina, na hawa ni watu ambao yutauna kutubahum bishamailihim, siku ya mkusanyiko mkuu, wakati watu watakapopewa vitabu vyenye rekodi za amali zao, hawa watapewa vitabu vyao hivyo kwa mikono yao ya kushoto. Anayetoa kitabu atakuwa kakikamata kwa mkono wa kushoto, na mwenye kupewa kitabu atapewa kwa mazingira ambayo atalazimika apokee kwa mkono wa kushoto. Ndo akaitwa ashabu shimali. Na result ya kitendo hichi, maana hawa ni watu waovu na wataenda kubaya motoni. Ma ashabu shimali, ni nini hawa watu wa kushotoni? Ai, maana yake ma haluhum wa kaifa maaluhum, hali yao ni ipi na wanafikia wapi? Thumma fassala taala halahum faqala, kisha Allah akafafanua hali yao itakuwaje, akasema fi samumin wa hamimin, watakaopewa madaftari ya amali zao kwa mikono yao ya kushoto, fi samumin wa hamimi, watakuwa kwenye mazingira magumu ya samum na hamim. Samum ni hewa. Hapo watakapokuwa wamekaa kabla hawajaingia motoni, hewa wanayovuta ni ya moto. Wa hamim, maji watakayokunywa, maji yatakuwa yamechemka mno ya moto. Sasa wewe ukiambiwa kiti chako cha kukalia moto, godoro la kulalia moto, nguo zako unazovaa moto, sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum naru, sare zao za kuingilia motoni kitambaa chake kimetengenezwa kwa lami. Lami ndo material inayotengenezewa nguo zao, uniform zao za motoni. Wakati watu wa peponi wanavaa hariri, watu wa motoni wanavaa vitambaa vya lami. Sasa lami na moto, hebu imagine. Unaona? Kwa hiyo fi samumin, hewa watakayovuta ni moto. Ile akivuta pumzi akatia ndani moto. Wa hamimin, akisema aombe maji, maji ya kunywa ya moto. Wataishi kwenye mazingira haya. Fi rihin haratin, watakaa kwenye mazingira ambayo upepo, hewa wanayovuta ya moto mno. Minan nari, inatokana na moto, hiyo hewa inatoka motoni. Tanfidhu fil masami, inateketeza umu kwenye njia za pua. Anapitisha ile hewa inambabua umo njiani inamopita. Wamain, na akisema kiu kubwa aombe maji ya kunywa. Mazingira watakayoishi maji yenyewe yatakuwa shadidul harara, yamechemka kupita maelezo. Wa dhillin min yahmumin, watakuwa wamekaa kivulini, lakini kivuli chenyewe min yahmumin, kinatokana na ndimi za moto, fire flames.
Yuko kivulini, lakini kivuli chenyewe ni cha moto. La baridin wala karimin, sifa ya hicho kivuli. Anaambiwa yuko kivulini, lakini kivuli chenyewe la dhalilin wala yughni min allahmi, hakina nafuu yoyote kama kinavyoonekana kivuli cha duniani, wala hakimsaidii kitu kutokana na ukali wa moto. Fi dhillin, mtu atakuwa kakaa kivulini, kizaa, hapana jua, lakini fi dhillin, atakuwa kakaa kwenye kivuli. Kivuli hicho kimetengenezeka min dukhanin aswadi, kwa sababu ya moshi mweusi. Moshi mweusi umetengeneza kivuli, kwa hiyo kakaa kivulini haonekani. Shadidu sawadi, weusi wa moshi huo umepitiliza, ni weusi uliokwenda mno. La baridin, kivuli hicho hakina baridi, wala karimin, wala hakimpi nafuu kutokana na moto. Duniani unaweza ukatembea siku za kiangazi, jua kali, ardhi inachoma, huwezi kuikanyaga bila kiatu, lakini ukikuta kivuli cha mti mdogo tu unapata nafuu, hata hupendi uendelee na safari. Pakivuma upepo pale kivulini unajisikia raha, ndiyo eh? Unasema nipumzike kidogo dakika 5, alafu nitaendelea na safari. Ushachezea jua, lakini ukipita chini ya muembe unapata nafuu, baridi na upepo unavumavuma. Lakini huyu kakaa kivulini, kivuli chenyewe la baridin, hakina ubaridi wowote, ni moto kwenda mbele. Wala karimin, wala si kivuli kinachompa nafuu akajisikia kuna tofauti nilikotoka na hapa nilipo. Yani walaisa husni lmandhari, kivuli chenyewe hakina mandhari nzuri kwamba niko kivulini nimestarehe. Walaisa husni lmandhari yasurru bihi man yastafiu bidhillihi, hakina mandhari mazuri ambayo inampa mtu burudani aliyeiweka katika hicho kivuli. Qala al-Khazin, amesema Khazin, inna faidata dhilli, hapa duniani tunavyoelewa faida ya kivuli, tarjiu ila amraini, faida ya kivuli hapa duniani huwa inarudi kwenye mambo mawili. Ahaduhuma, moja katika mawili, dafu lhari, ukikaa kivulini joto hupungua. Ushachomeka na jua, ukikuta kivuli unapata burudani kidogo, joto linapungua. Wathani, na faida ya pili ya kivuli hapa duniani, husnul mandhari, ni mandhari nzuri. Ulipokuwa unachomeka na jua, macho umeweka hivi jua, ukikaa kivulini macho yanakunjuka kidogo, mandhari inapendeza ukikaa kivulini. Ni hizo tu duniani, unapata baridi kidogo, joto linapungua, na mandhari ya kivulini ni tofauti na mandhari ya kukaa juani. Lakini huko akhera unaambiwa intaliqu ila dhillin, ondokeni hapo juani, nendeni kwenye kivuli. Mmekaa kwenye uwanja wa Kiyama, jua liko umbali wa maili 1. Hiyo siku mtakapoambiwa ondokeni, na nyinyi ni watu wabaya, mnaambiwa intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli, ondokeni hapo juani. Dhi thalathi shuabin, kivuli mnachokiendea kina matawi matatu, kina portions tatu. Lakini kivuli hicho la dhalilin wala yughni min allahbi. Adhillu dhalilu ni kile kivuli chenye haya mambo mawili, kinaleta baridi kidogo, joto linapungua na mandhari inabadilika. Lakini kivuli cha huko motoni la dhalilin, hakibadilishi mandhari wala hakipunguzi joto. Ni kivuli kwa sababu ya weusi tu wa moshi wa motoni. Wa kaunu linsani fihi Mukarraman. Hichi kivuli cha duniani, anapokaa kwenye kivuli mtu ambacho mandhari inabadilika, wa kaunu linsani fihi mukarraman, mwanadamu aliyekaa kivulini hapa duniani huwa kidogo kapata mabadiliko chanya, mabadiliko yenye faida, kakirimiwa kwa kupata kivuli baada ya jua. Lakini kivuli cha akhera hakina faida kama hizo. Wa dhillu ahli nari, kivuli cha watu wa motoni, bikhilafi hadha, kiko tofauti na kivuli cha hapa duniani. Liannahum, kwa sababu watu wa motoni, fi dhillin min dukhanin aswadin harin, wanawekwa kwenye kivuli kilichotengenezeka kwa moshi mweusi wa moto. Ule moshi wenyewe umoto, ndo wanaambiwa wako kivulini, hakina nafuu yoyote. Thumma bayyana taala, kesha akabainisha Allah mtukufu sababu bayana taala, amebainisha Allah mtukufu sababu istihqaqihim lidhalika, sababu ya kustahiki kupewa mazingira hayo. Kwa nini watu waliopewa akili mwisho wake wakakae katika mazingira hayo? Allah akasema sababu yenyewe waliitayarisha wenyewe. Innahum kanu, hawa walikuwa duniani, kabla dhalika, kabla ya kufikia hayo walioyafikia, mutrafin, walikuwa ni watu wa tarafu, walihisi wameletwa duniani waje wafanye matanuzi. Kwa hiyo walishastarehe kabisa duniani, na starehe waliostarehe ilikuwa ni starehe ya haramu, sio halali. Kila walichokatazwa wao ndo walipenda, ikawa sehemu ya maisha yao, na kila walichohimizwa sana wakaambiwa hichi msije mkadharau kwa faida yenu, wao hawakuona faida yake wakakiwacha. Kosa limeanzia hapo. Watakwenda kukuta mazingira magumu kwa sababu innahum kanu qabla dhalika mutrafin, hawa watu duniani kabla hawajaondoka kuja zao akhira, walikuwa duniani ni watu wa tarafu. Na tarafu mnasema matanuzi, maisha ya fahari, tena fahari yenyewe ya batil, huzingatii halali na haramu, unasema ujanja kupata tu. Kwa hiyo kakaa mtu kwenye starehe zake za haramu, kaishi kimakosa, kila dhambi kafanya, ya kheri kayawacha, mpaka muda umeisha, kafariki akiwa si mtu wa kheri. Liannahum, watakuta matokeo haya kwa sababu wao kanu fi dunya munaamina, duniani walikuwa ni watu wenye neema, wana maisha. Na halafu baada ya wao kupata maisha hawakumshukuru aliyewapa maisha, walimvunjia taratibu zake. Alichokataza wao walifanya kwa kujiamini kabisa. Alichohimiza Mola wao, wao walikidharau, wakaona hakina maana, wakaishi kwenye maisha yao ya neema kama walivyopenda wenyewe, sio kama walivyoelekezwa. Muqbilina ala shahawati walmaladhi au walmaladhati, walikuwa wanaenda kwenye maisha ya matamanio na starehe. Viwanja vyote vya starehe yeye anavielewa, lakini nyumba za ibada hana habari nazo. Matendo yote ya dhambi ndo sehemu ya maisha yake, lakini kufanya kheri ilikuwa yeye ana uhasama nazo kheri. Kaishi hivyo, hakujua mwenyewe kama anajiharibia, kaona yeye ndo mtindo wake wa maisha. Kaishi kwa furaha na fahari mpaka muda umemalizika, hakwenda kwenye lengo. Kaumbwa kwa ajili ya ibada, lakini hakutaka kuabudu. Jengine tatizo lao lililowapelekea huko, wakanu yusiruna ala alhinthi alazimi, muda wote walioishi duniani walikuwa ni wang'ang'anizi. Alisraru ni kushika kitu ukadumu nacho mpaka mwisho, mawaidha yote yanakwisha, husikii.
Unahamasishwa vya kutosha kwenye kheri, huelewi. Umeng'ang'ania chako ulichokuwa nacho, starehe kwenda mbele. Wakanu, walikuwa duniani muda wote walioishi, yusiruna ala alhinthi alazim, wameendeleza matendo ya dhambi kubwa kubwa. Alhinthi ni dhambi, matendo ambayo ukifanya umekosea, ukifanya umekosea. Kwa hiyo wameishi maisha yao duniani tulu umrihim, umri wa wote walioishi wameishi ala alhinthi alazim, kwa kufanya makosa makubwa makubwa. Yani wakanu, walikuwa yudawimuna ala dhambi alazim, wanadumu katika matendo ya dhambi kubwa kubwa. Wa huwa, na katika dhambi kubwa kubwa, ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah, kujalia Allah sio peke yake. Wako wengine wananipa amri nimezipenda kuliko za Allah. Kwa hiyo umejalia kama hawa waungu wako wawili, watatu, wanne, ukawa unajichagulia, leo namsikiliza huyu, kesho namsikiliza huyu, kesho kutwa nitamsikiliza huyu. Ukajalia Mungu sio mmoja. Kwa hiyo hukuishi kwenye tauhidi, ulikuwa una mabwana wengi wanakuamrisha, na wewe ulitaka wote uwatii. Kwa hiyo dhambi kubwa kuliko zote ni shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhambi kubwa kuliko zote. Kwa hiyo kanu yadumuna, walikuwa wanadumu ala dhambi lazimi, kwenye dhambi kubwa. Wa huwa shirku billahi, nayo ni kumshirikisha Allah. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, lafdhul israri, hili neno israri, yusiruna, lafdhul israri, tamko hili la israri, yadullu ala almudawamati ala almaasiya, inamaanisha ni mtu kuishi daima kwenye maasia. Angalau mwingine hukosea, alafu roho ikamsuta, akaogopa, akatubu, akaomba msamaha, akajirekebisha, akamalizia vizuri. Huyu haambiwi kaishi kadumu. Lakini aliyeambiwa kadumu mpaka mauti yamemkuta yeye, yamemkuta kwenye starehe zake, hakupatapo kusema Mola wangu nimetubu, Mola wangu nisamehe, au akakiri kwamba nilichofanya sio sahihi, sasa najirekebisha. Walhinsu, na neno hins huwa dhambu alkabiru, ni dhambi kubwa kubwa. Kuna makosa haya naambiwa ni kabairul ithmi, makosa makubwa, na yako mengine yanaitwa lamam, madogo madogo, lakini yote ni makosa, ila makubwa ni yale ambayo Allah kayatangazia adhabu moja kwa moja. Mwenye kosa hili nitamwadhibu adhabu hii, mwenye kosa hili nitamwadhibu adhabu hii. Hayo yote ni makubwa. Madogo madogo mengine huwa wala hayakutajwa, lakini yameashiriwa ashiriwa tu. Walmuradu bihi huna, makusudio ya neno hili kwenye aya hii, alhinsul azim, maana yake alkufru billahi, ni kwenda kinyume na alivyotaka Allah, kumkufuru Allah. Kwa hiyo yote ambayo Allah alitaka ufanye, we hukuyapenda. Naona? Na yote ambayo kakuonya usifanye, wasema haya hayana ubaya, mbona yanafanywa na wengi. Hayo ndo ulioyapenda ukaishi nayo. Umedumu hivyo mpaka mauti yakakukuta. Umedumu kwenye kufanya makosa makubwa. Kama qala Ibn Abbas, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, wakanu yaquluna, na walikuwa wanasema. Kosa la tatu hilo. Kosa la kwanza tumeambiwa innahum kanu qabla dhalika mutrafin, walikuwa duniani ni watu wa matanuzi. Kosa la pili, wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, walikuwa wanaishi daima kwenye kufanya madhambi makubwa, tabia yao kwenye dini na miamala sio sahihi. La tatu, wakanu yaquluna, walikuwa duniani wanasema sawa sawa, kama ulisema kwa maneno au vitendo vyako vinaonyesha hivyo. Na maneno, kauli ya maneno ni ndogo kuliko kauli ya kitendo. Wakanu yaquluna, walikuwa wanasema aidha mitna wa kunna turaban wa idhama, hivyo jamani, sisi tufe Na mnajua tukifa tunazikwa kwenye udongo. Udongo haubakishi kitu, tunaoza, inabakia labda mifupa, na hatimaye utakuwa ni mchanga mtupu. Unanambiaje mimi nikeshaoza ukabakia mchanga nirudishwe tena? Narudi vipi? Ni kutokuamini kufufuliwa. Kwa hiyo mtu anajua kwa uhakika maisha ndo haya haya, mimi nikeshakufa yamejiishia, hakuna jengine. Hili ndo linampa mtu moyo na ujasiri wa kufanya anavyotaka. Anajua mimi nikeshakufa na mambo yangu yamekwisha. Wakanu yaquluna, walikuwa duniani wanasema, aidha mitna, hivyo sisi tufe tukeshakufa, wakuna turaba, ukabakia mchanga, tushaoza kwenye udongo, wa idhaman, labda inabakia mifupa, a inna lamabuthun, katika hali hiyo ya kushakuoza ndo tutafufuliwa kweli? Anasema si kweli, haiwezekani. Yani maana yake wanauliza watu wasioamini akhira, hal sanubathu ba'da an nusbiha, ba'da an tusbiha ajsaduna turaban wa idhaman nakhira, hivi ni kweli nyinyi mnaamini kwamba sisi tukishakufa tukaoza katika ardhi ukabakia labda mchanga na mifupa, munamaanisha ni kweli tutafufuliwa tena upya baada ya kushakuchakaa katika udongo? Wa hadha istibadu minhum liamri alba'thi wa takdhibi lahu, maneno haya yanamaanisha ni kuona haiwezekani, haiwezekani suala la aliyekufa kufufuliwa, na jambo hili wanalikataa, wanasema haliwezi kutokea, wanalikadhibisha suala la kufufuliwa. Hao ndo watakaopata adhabu hizo, watu wa kushotoni. Awaabauna alawwalun, kigezo na hoja na dalili wanazotoa, kama aliyekwenda akhera hurudi, mbona wazazi wetu wa zamani hawajarudi? Kwani uliambiwa watarudi kabla wewe hujaondoka? Shote na wewe uondoke kama wao walivyoondoka. Siku ya kurudi tutarudi pamoja sote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Sio wanaoenda watarudi waje wakupeni taarifa, hamna. Maisha yanaendelea, wanaomaliza muda wanakufa, wanawekwa kaburini, wengine wanazaliwa. Zoezi hili la kuzaliwa na kufa likimaliza muda wake, ulimwengu utakuwa flash. Hapo ndo watarejeshwa wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Lakini vichwa ngumu husema mbona wazazi wetu hawajarudi? Hamjaambiwa wanarudi hapa waonane na nyie? Nyinyi mtawafuata barzakhi, na siku ya kuja kutoka hapo kwenye ardhi mtatoka nyote kwa pamoja. Taakidun, hii pia wanatilia mkazo hoja zao, liliinkari, katika suala la kukanusha kufufuliwa, wa mubalaghatin fihi, halafu wanaonyesha msisitizo katika hoja yao kwamba suala la aliyekufa kufufuliwa ni muhali, haliwezekani. Ai, wanamaanisha kusema wa hal sayubathu abauna alawail, ina maana na hao wazee wetu waliokufa miaka nenda miaka rudi, wote watafufuliwa. Baada an baliyat ajsamuhum, baada ya viwiliwili vyao kuoza, watafatat idhamuhum, na mifupa yao kuvurugika. Yani sisi tu hapa wa miaka 40 waliozikwa miaka 40 humkuti sasa hivi. Je, waliokufa miaka mamilioni kwa mamilioni huko nyuma utawapata wapi? Hata ukifukua hiyo ardhi humuoni hata mmoja, hata mfupa hukuti. Hizo ndo hoja zao. Kul, sasa kwa hoja hizo za kiakili Allah akamwambia mtume wake aseme hivi, awakumbushe hivi, kul, waambie ewe mtume, innal awwalina wal akhirina, hakika ya hao wa mwanzo akina Adamu huko na watoto wake, wal akhirin, na wa mwisho watakaokufa baada ya kuondoka nyie mliopolewa, au watakaokuwa wanazaliwa, watozaliwa, watozaliwa, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, la majmuuna ila miqati yaumin maalum, nyote mtakusanywa kwenye uwanja mmoja, lakini kwenye siku na wakati maalum. Hiyo ndo siku ya Kiyama. We unashangaa hivi wa mwanzo watarudi? Wanarudi, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote mtakusanywa pamoja.
kwenye siku na wakati maalum. Hiyo ndo siku ya Kiyama. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, innal khalaiqa jami'an, hakika ya wanadamu wote, as-sabiqina minhum wallahiqina, waliotangulia huko zamani na wanaokuja baada yenu, sayujmauna, watakusanywa pamoja, wayuhsharuna liyaumi lhisabi, watawekwa kwenye uwanja mmoja wa mahshari siku ya malipo. Alladhi haddadahu Allahu, hii siku ya kukusanywa watu pamoja, Allah ndo anaijua wakati wake, ameiwekea wakati, anaijua mwenyewe. Biwakti maalumin, iko kwenye wakati maalum. La yutaqaddamu wala yutaakhar, haitotangulizwa wala haitocheleweshwa. Ikifika siku husika na wakati husika, Allah atafanya alilolikusudia, haongezi muda wala haharakishi akalifanya mapema kwa sababu ya kejeli zenu kumuhimiza, mbona halijaja, mbona halijaja. Mwenyewe ana taratibu zake, anafuata taratibu zake. Dhalika yaumun majmuun lahu nnasu. Kwenye sura nyingine Allah amesema hiyo ni siku ambayo watu wote aliowaumba Allah atawakusanya pamoja. Dhalika yaumun majmuun lahu nnasu, hiyo ndiyo siku ambayo watu wote watakusanywa pamoja kwenye siku hiyo. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku ambayo kila aliyeumbwa akaja juu ya uso wa ardhi hapa akaondoka kwa kifo, atawasili siku hiyo, atakuwa hadhir. Watahudhuria kwenye siku hiyo wote ambao Allah aliwaumba. Wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud, na hakuna kinachoichelewesha hiyo siku isipokuwa imewekwa kwenye muda maalum, haujafika. Ukifika hamtohimiza nyinyi, mwenyewe mwenye mambo yake atafanya tu. Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, halafu enyi wapotovu munaokadhibisha kila mnaloambiwa, la akiluna min shajarin min zaqum, mukesharudi kwenye siku hiyo mukahukumiwa mambo yenu mukapewa matokeo yenu, nyinyi mnaopingapinga nyinyi, la akiluna min shajarin min zaqumi, wallahi mtakuja kula chakula kinachotokana na mti unaoitwa zakum, na zakum inaota huko huko motoni. Inna shajarata zaqum taamul athim, mti wa mzakumi ni chakula watakachokula watu waliofanya dhambi. Alladhina yusirruna ala alhinthi alazim, hicho ndo chakula chao wametayarishiwa. Kwa hiyo nyewe pingeni tu, fanyeni kejeli tu, stareheni tu, lakini subirini hiyo siku ikifika, nyinyi mtakuja kula zakum. Yani thumma innakum ya ma'shara alkuffari, halafu eni nyinyi watu munaokufuru, adalluna anil huda, munaishi kwenye taratibu na nidhamu kinyume na uongofu wa Mola wenu. Munajipangia taratibu zenu za maisha kinyume na utaratibu wa aliyewaumba. Almukadhibuna bilba'thi wanushuri, enyi munaoikadhibisha siku ya kufufuliwa na kukusanywa pamoja, mukasema haipo na haiwezekani. Wanahutubiwa makafiri kwa ujumla wao. Nyinyi mnaokufuru, la akiluna min shajarin, la akiluna min shajari zaqumi, mutakula chakula cha matunda yanayotokana na mti wa zakumi. Alladhi, zaqum ni mti ambao yambutu fi asli aljahim, unastawi vizuri kule kunako bezi ya moto wa jahim. Hapa miti kila mahala penye ardhi yenye mbolea ndo miti inamea. Kwa hiyo na huko motoni pale panapo moto mkali ndo huo zakumi unaota vizuri zaidi. Yani kinyume nyume na mtu unavyoelewa. Wewe unaona moto unateketeza tu, lakini muumba huumba chochote mahala popote anapotaka. Kaumba viumbe wanaishi kwenye maji, ukimtoa kwenye maji hana maisha. Na kaumba viumbe sisi tunaishi huku nchi kavu, ukitumbukizwa kwenye maji huna maisha. Miti pia iko inayoota nchi kavu ndo inastawi, ukiitia kwenye maji inakufa. Na mingine iko inaota kwenye maji, ukiitoa mle ndo inakufa.
Kwa hiyo anao uwezo wa kuumba mti kwenye moto ndo unastawi, ukiutoa humo ndo hauna maisha. Imeeleweka hiyo eh? Kwa hiyo kaumba huko motoni sosi ya vyakula vya watu wa motoni, watapata vyakula vyao huko huko. Kwa hiyo nyinyi wapotovu mlioukataa muongozo wa Mola wenu, almukadhibuna bilba'thi wanushuri, watu munaokadhibisha zoezi la watu kufufuliwa na kukusanywa pamoja ili walipwe walichokifanya. Nyinyi la akiluna min shajari zakumi, mtakula matunda yanayotokana na mti wa zakum, alladhi ni mti ambao yambutu fi asli aljahim, unaota vizuri kule kwenye asili ya moto wa jahim. Famaliuna minha albutuna, mutakula matunda hayo mpaka mujaze matumbo yenu. Yani tunda baya chungu limoto linakereketa, na halafu utakula halitafuniki kinywani mwako, unameza na lina miba kama doriani. Sasa angalia, umeze limoto chungu linakereketa, kila sifa mbaya imo kwenye tunda hilo. Unakula na utajaza tumbo, kwa sababu mtu motoni anasalitishiwa njaa mpaka anashindwa kuistahamili ile njaa, anaona salama yake afakamie chochote kilichopo. Na akishakula hicho anachokula atasalitishiwa kiu mpaka alazimike kunywa maji ya moto. Yakikaribia tu usoni, ngozi inataghayar kwa ukali wa hayo maji. Sasa atie tumboni, tumboni yakifika yanachemka kama yanavyochemka maji ya ugali, mpaka chango zinataghayar, zinakatika. Maisha hayo ndo anaishi mtu. Kwa hiyo atakula zakum, famaliuna minha albutun, na watakula mpaka wajaze matunda hayo matumbo yao. Famaliuna butunahum, watajaza matumbo yao, min tilka shajarati alkhabitha, matunda ya mti huo mbaya. Lighalabati aljui alaihim, watalazimika kula matunda mabaya kwa sababu ya kuzidiwa na njaa. Njaa itakuwa kubwa, wataona ili wapunguze makali ya njaa, wale tu hayo matunda watakula. Fasharibuna alaihi min alhamimi, wakishakula matumbo ya kijaa watakuwa na kiu, watatamani maji, basi watapewa maji yaliyochemka sana. Fasharibuna alaihi, watakunywa juu ya hiyo zakumi, min alhamimi, maji yaliyochemka mno ya moto. Fasharibuna alaihi almaa alhara, baada ya kula zakumi watalazimika wanywe maji ya moto. Alladhi ishtadda ghilyanihi, ni maji ambayo yametokota kupita kiasi, yamechemka sana, ndo wanakunywa. Fasharibuna shurba alhim, matunda mabaya wanakunywa juu yake maji ya moto. Halafu Allah anasema fasharibuna shurba alhimi, watakunywa unywaji wa ngamia mwenye kiu ya muda mrefu. Ngamia ni mnyama ambaye anastahimili sana njaa na kiu, anaweza akasafiri masafa marefu, hajala chakula, hajanywa maji. Siku ya kuja kuyaona maji anakunywa mpaka mtamuonea huruma, kiu anayo. Kwa hiyo anapapia yale maji kwa kupoza kiu. Kwa hiyo na mtu motoni ni mahala pabaya, kesha kula alichokula kupunguza njaa, anasalitishiwa kiu, atalazimika anywe maji. Maji anayopewa ni ya moto, na hayo maji ya moto hanywi yakapuliza, anakunywa kwa kufakamia, manake kiu ndo inamtesa. Anaona bora ninywe haya maji nipunguze makali ya kiu. Kwa hiyo atakunywa shurbalhimi, unywaji wa ngamia ambaye kwa muda mrefu hajapata maji, vile akiyakuta anavyokunywa kwa haraka haraka. Na huyu mtu motoni atakunywa hivyo maji ya moto. Fasharibuna shurbal ibili latishi, atakunywa maji ya moto mtu motoni kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu ya siku nyingi, kiu kubwa. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, alhimu, ilo neno alhimu imesemwa shurbalhimi, Unywaji wa ngamia mwenye kiu. Alhim maana yake aliblu latish, ni ngamia mwenye kiu sana. Allati, ngamia ambaye la tura lidain yusibuha, haonekani kuwa ana maradhi, maradhi yake ni kiu tu. Kwa hiyo akiyakuta maji basi huwa anapapia kwa kasi. Waqala Abu Suudi, na amesema Abu Suudi, innahu, hakika ya mtu wa motoni, yusallatu ala ahli nnari min aljui, yusallatu ala ahli nnari min aljui, watasalitishiwa watu wa motoni njaa, ma yadtaruhum ila akli zakumi, njaa ambayo itawalazimisha wale zakumi. Zakumi ni tunda baya, kwa hiari yako hulili, lakini msukumo wa njaa kali utakupelekea hili hili ule upunguze makali ya njaa. Alladhi huwa kalmuhli, hii zakum kalmuhli ni kama vile shaba iliyoyayuka. Sasa shaba huyayuka kwa joto jingi, inapigwa moto ile mpaka ikawa uji, halafu inamiminwa kwenye kalibu itengenezewe kitu kinachotakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo na hii zakumi itakuwa moto. Hawezi mtu kwa hiari yake kutia mwilini mwake kitu moto, lakini njaa ilivyokuwa kubwa itamlazimisha aone huenda nikapata nafuu ya hii njaa nikala kidogo hichi kilichopo. Faidha malau minhu butunahum, wakishajaza matumbo yao kwa hiyo zakumi, wa huwa fi ghayati lharara, na hiyo zakumi itakuwa iko katika kiwango cha juu cha joto, ni chakula cha moto nacho. Walmarara, halafu ni chungu mno hiyo zakumi, chungu imoto. Wakishajaza matumbo yao zakumi, sulita alaihim min alatash, watasalitishiwa kiu, ma yadtaruhum ila shurbi lhamimi, itakayowalazimisha wanywe maji ya moto yaliyochemka. Alladhi, maji haya yaqtau amaahum, yakishafika ndani tumboni yatakatakata chango zao, yanachemka mpaka tumboni, mpaka utumbo unawiva unakatika. Fayashrabunahu shurba lhimi, maji ya moto kiasi hicho watayanywa watu wa motoni kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu sana. Fayashrabunahu, watakunywa maji ya moto shurba lhim, unywaji wa ngamia mwenye kiu. Na alhim tumeambiwa hiya aliblu allati biha alhiyamu wa huwa daun yusibuha, na him ni ngamia ambaye ana maradhi yanayoitwa hiyam, yanamfanya maradhi hayo apende maji sana, lakini huyu alhim hana hayo maradhi isipokuwa ni kiu ya muda mrefu. Kwa hiyo akiyakuta maji anakunywa vizuri. Ngamia mwenye hayo maradhi anaitwa hiyam. Fatashrabu wala tura, atakunywa hayo maji lakini ataonekana yuko sahihi, hana hayo maradhi, kumbe ni kiu tu ilikuwa ya muda mrefu. Hadha nuzuluhum yaumaddin, tuweke hapo leo. Hadha nuzuluhum yaumaddin. Nuzul ni karamu anayoandaliwa mgeni. Kama wewe ukitoka hapa kwenu unaenda safari, wenyeji wako wakaandaa, tuna mgeni. Kwa hiyo nuzula ni yale maandalizi ya kuandaliwa mgeni, chakula chake, mahala pa kukaa na hivi. Kwa hiyo Allah anasema baada ya kutaja hawa watu wa kushotoni, hadha nuzuluhum yaumaddin, haya ndo maandalizi ya watu wabaya, makafiri waliofanya dhambi. Siku ya Kiyama tumewaandalia vitu hivi, wakija watakutana na mapokezi haya. Hadha nuzuluhum yaumaddini, ai hadhihi dhiyafatuhum, hii ndiyo maandalizi, karamu yao, mapokezi yao yatakuwa hivi. Hadhihi dhiyafatuhum wa karamatuhum yauma alqiyama, dhifa yao ndo vyakula hivi na vinywaji hivi.
Wa karamatuhum, mapokezi yao mahala pa kufikia ni hapo kwenye vivuli visivyokuwa na faida, ndo watakapofikia. Wameandaliwa mapokezi hayo. Wa fihi tahakumun bihim, hii ni lugha kama ya kejeli. We fanya dharau yako, lakini malipo ya dharau yako ni dharau vile vile, utakuja kukuta mapokezi haya. Qala Sawi, amesema Sawi, wanuzul fil asli, hii nuzul kwa asli ya lugha, ma yuhayyau lidhaifi, ni yale maandalizi anayoandaliwa mgeni. Tuna mgeni, hebu tafuta matunda, tafuta chakula fulani, kanunue kitoweo hichi, fanya hivi, muandalieni chumba cha kufikia na hivi. Hiyo ndo nuzul, ndo maana ya neno nuzul. Hasa kama wewe unafanya mambo yako hapa, ukishaondoka hapa unakokwenda uko ugenini, maandalizi yako yashafanywa tayari. Haya ndo maandalizi yako. Awalu kudumihi, yani aslu nuzuli, asili ya neno nuzul, ma yuhayyau lidhaifi awalu qudumihi, ni yale anayoandaliwa mgeni anapofika kwa siku ya kwanza, kaandaliwa hichi na hichi, minatahfi wal karama, anaandaliwa maandalizi ya chakula na mambo mengine, makazi na vitu vingine muhimu. Fatasmiyatu azzaqumi nuzula, zaqumi kuitwa ni karamu, tahakumu bihim, ni lugha ya kejeli tu. Tushawaandalia huku mapokezi yenu yapo, njoni tu. Hasa hii ni lugha ya kejeli. Kama unafanya dharau ukaona ufanye dhambi, unaandaliwa yale mapokezi ya mtu mwenye dharau na kufanya dhambi, ushawekewa maandalizi yako tayari. Kwa leo inshallah tuweke hapo, ila narudia tena haraka haraka mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wafurushi marfua, wameandaliwa viti vikubwa vitukufu vya kukalia, mapokezi watu wa ashabul yamin. Na juu ya hivyo viti kutakuwa kuna wake zao wamewekwa au wamekaa. Wake hao, inna ansha'nahunna inshaa, tutawaumba kiupya. Hawataingia peponi kama vile walivyoondokea duniani kwenye umri mkubwa au hali mbaya ya mwili. Tunawaumba kiupya, watakuwa wazuri, vijana, bikra. Faj'alnahunna abkara, tutawajalia wake zenu hawa wawe ni bikra kwenye umri ule wa ujana wao. Uruban atraba, na wakiishi huko peponi watakuwa ni wanawake wenye mapenzi mno na waume zao, na hawatapishana kwa umri, watakuwa umri mmoja, hirimu moja. Li ashabi lyamin, haya yote ni maandalizi kwa watu waliofaulu, watu wa peponi. Thullatun min alawwalin, kundi kubwa litatokana na wale wa mwanzo. Wa thullatun min alakhirin, na ashabu lyamini kundi kubwa pia litapatikana kwenye watu watakaokuja baadaye. Wako watu watafanya vizuri. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali, lakini kuna na watu wa kushotoni. Ndo wepi watu wa kushotoni? Hawa ni watu wanaofanya makosa, wanaishi nje za taratibu za dini. Hawa mapokezi yao fi samumin wa hamimin, watakaa kwenye eneo ambalo hewa wanayovuta ni ya moto, samum. Wa hamim, maji wakitaka ya kunywa ni ya moto. Wa dhillin min yahmum, na watakaa kwenye kivuli ambacho kinatokana na moto, moshi wa moto. La baridin wala karimin, kivuli hicho hakina baridi wala hakina heshima, hakibadilishi mandhari ya mtu akajisikia yuko vizuri. Kwa nini wanapewa maandalizi kama haya? Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, hawa duniani muda wote walioishi waliishi maisha ya fahari kwenye kufanya dhambi, walikuwa ni watu wa matanuzi, na watu wa matanuzi huwa hawafati halali na haramu, mradi mambo yake yanyoke tu, kama dhambi si dhambi, yeye atajua mwenyewe. Wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, na muda wote walioishi duniani walikuwa wanafanya matendo ya dhambi makubwa makubwa, makosa ndo maisha yao.
Wakanu yaquluna, na walikuwa wanasema, iwe ni maneno au vitendo, wanasema kwa kujiuliza, a idha mitna wa kunna turaban wa idhama, hivyo sisi tufe tunazikwa kwenye udongo, unabakia mchanga tu na mifupa. A inna la mabuthun, ndo kuna kufufuliwa hapo? We unaamini utafufuliwa ukeshaoza? Anauliza hivyo mtu. Awa abauna alawwalun, ina maana na wale wazee wetu wa zamani wote watafufuliwa? Anauliza hivyo kwamba yeye haamini hilo jambo kama linawezekana. Qul, waambie ewe Mtume, innal awwalina wal akhirin, hakika ya wale wa mwanzo mpaka wa mwisho watakaokuja huko baada yenu, la majmuuna ila miqati yaumin maalum, mutakusanywa pamoja kwenye uwanja mmoja katika siku na wakati maalum. Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, halafu sio kwamba mmerejeshwa tu yawe basi, hapana. Nyinyi mlioishi kwenye muongozo wa batil wa upotovu na mkakadhibisha kila mnaloambiwa mjiandae, hamkutaka. La akiluna min shajari min zaqum, huko mnakokwenda mtakula matunda ya mti wa zakum. Famaliuna minha albutun, mutajaza matumbo yenu matunda hayo mabaya. Fasharibuna alaihi min alhamim, na juu ya baada ya kushiba hayo matunda mtakunywa maji ya moto mno. Fasharibuna shurba alhim, na mtakunywa kwa kuyapapia hasa kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu. Hadha nuzuluhum yaumaddin, haya ndiyo maandalizi ya mapokezi yao watakayoyakuta siku ya malipo. Tunaweka kwenye aya ya 56. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Waumba kawahifadhi, kasema katika Suratu Rahmani, lam yatmithuhunna insun qablahum wala janun, wamewekwa tu ni maandalizi ya watu wema, ni wanadamu wameumbwa, wako peponi, hawajaingia kwenye hiyo pepo mpaka siku watakapoingia wenyewe waume zao. Na huko walikohifadhiwa hawajaguswapo kimapenzi na mwanadamu yoyote, kwa wale wanadamu na wale wanawake wa kijini hawajaguswapo na jini yoyote kimapenzi. Wanasubiri wale waume zao waliofanya mitihani wakapasi, wakifika kule wanapewa majumba yao na fanicha kamili, na wanawakuta washaekewa. Hawa wa hapa mpaka wapite kwenye uwanja wa hisabu, afaulu kwa amali zake. Kama mlikuwa mna ndoa, mmeondokana pamoja kwenye ndoa, mnaingia pamoja peponi, wewe na mkeo au na wake zako. Mkifika huko pamoja na hawa wa hapa, unakuta na hao waliotayarishwa huko, wake zako hao wanakupokea wao. Mshafahamu? Wewe ukiingia tu unawakuta kwenye kila kitanda yupo, hakuna kitanda cha peke yake. Wa alaikum salam. Na waliokuwa hawakuwahi kuoa peponi, hakuna mtu atakayekaa ujane. Aliyekuwa hapa duniani kafa hakuwahi kuoa, madam kafanya mema ya kumwezesha kwenda peponi, ataoa peponi, kwa sababu wako wanawake hawana waume pia, wanaingia wenyewe tu. Na mwanamke ambaye kaondoka hana ndoa, lakini ni mwema, kaingia peponi, hakai ujane, ataolewa tu. Ushanifahamu eh? Kila mmoja atakuwa na maisha mazuri, hakuna maisha ya mtu kama wanavyosema watu wa sasa single. Hakuna mtu single. Njoo Yesi, mtu wa motoni unatembeleka ndugu yangu ushakula vitu vyako hapo, tena unatembea unaenda wapi? Kule ni kwa hala kwa adhabu, motoni ni kwa hala kwa adhabu. Kwa hiyo huruhusiwi, ni haramu kwako kupata furaha au raha yoyote. Kutembea yako itakuwa unahangaika tu kwa hizo shida zilizokufika. Umechoka hapa kukaa, unabadilisha mkao, unafanyaje, lakini huna matembezi ya kwamba kidogo urelax.
Upate angalau mapumziko. Hakuna mapumziko. Peponi ndo kwa hala kwenye raha, watu watatembea, watabadilisha vyakula, wanabadilisha mitaa. Leo kwa hani, kesho unaenda zako, kuna mjengo wako Kitogani huko mara umeondoka Mahonda, una saiti yako, umeenda unapumzika, kwa mifano ya hapa. Lakini peponi mtu ana eneo kubwa, ardhi pana. Wewe unaambiwa kama hii dunia ndo mali ya mtu mmoja. Sasa ina miji yako mingi, na kila mji una wake zako, unatembea naenda zamu huku na huku na huku, na huchoki kuwakidhia mahitaji yao. Kila unapokwenda wanakutamani na wewe unawatamani. Ni maisha ya furaha peponi, lakini motoni hakuna furaha. Wallahu a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.